Karibu sana mtazamaji wa A4 TV ndani ya A4 Report, na kusogezea stori hizi ni mimi Ayubu Foshua. Moja kati ya stori kubwa siku ya leo inamhusu Mtanzania Frank Mpika. Ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya uhandisi mitambo mwaka 2023. Ameibuka na ubunifu wa wimbo wa klabu ya Yanga. Mpika ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani amesema safari hii nimeenda mbali zaidi kwa kuja na wazo jipya, sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki na Kati. Matarajio yangu wimbo huu uwe maalum kwa klabu yangu ya Yanga. Huyu hapa mwenyewe Mpika akifunguka, twende tukamsikilize.
Naitwa Frank Mpika, nimesoma shahada ya uhandisi mitambo, yani mechanical engineering, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, darasa la mwaka 2019 2023. Nimekuwa nikijihusisha na ubunifu, nimefanya innovations mbalimbali, lakini safari hii tumeamua kwenda beyond the expectation, tumeamua kwenda extra miles. Tumefanya kitu ambacho hakijazoeleka kwenye innovations, kwa sababu mtu akisikia ubunifu au innovations, kinacho click kichwani ni kwamba kuna mechanical stuffs, kuna computer au electronics na vitu kama hivyo. Lakini safari hii tuko na project ambayo inakwenda kwa jina la Official Yanga SC Anthem. Kwa sasa ipo kwenye hatua kama proposal, kwa sababu bado haijapitishwa, haijawa officialized na management ya Yanga, lakini natumai kwa sehemu tayari Watanzania wengi wameshaisikia kwa sababu imeachiwa siku chache, sehemu ya hiyo project imeachiwa siku chache zilizopita, na tayari mapokeo yamekuwa ni mazuri kwa kweli, mapokeo yamekuwa ni mazuri. Watanzania wengi wameonyesha walikuwa wanasubiri kitu kama hiki na walikuwa wana shauku ya kuona siku moja walau na sisi tunapiga hii hatua ya haya mabadiliko. Hii ni project ya kwanza kuifanya kwa mlengo kama huu, kwa maana ya vilabu vya mpira, mpira wa miguu, na kama mambo yote yataenda sawa, inaenda kuwa project ya kwanza pengine kwa vilabu vyote, sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki na Kati, kwani hakuna klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati ambayo ina official club anthem. Kwa hiyo ni project ya kwanza kufanyika sio tu na mimi kwa Yanga bali Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Nime propose kufanya na Yanga kwa hii project ya sasa hii ya kwanza, kwa sababu kwanza mimi ni mwananchi na ni mwanachama hai kabisa wa Yanga ambaye nina kadi yangu ya wanachama na nimelipia kwa misimu miwili, kwa mihula miwili, na maana iko hai kwa miaka miwili sasa. Kwa hiyo ukiacha yote, of course nisingependa sana kuichukulia hii agenda kwenye mlengo wa utimu, kwamba unatokea club gani. Ningependa ijadiliwe kwa mfumo au kwa uelekeo wa kitaifa zaidi, kwa sababu athari ambazo zinaenda kupatikana kutoka kwenye hii project zinaenda kuathiri direct soka letu, linaenda kubadilisha mvuto na taswira nzima ya soka la Tanzania. Kwa hiyo ningependa hata kama wewe ni upande mwingine, lakini kwenye hili tusimame kama kitu kimoja, kwa sababu lengo kuu hapa ni kujaribu kufanya hii transformation ambayo tumekuwa tukiishuhudia tu kwenye TV, Madrid wakiwa wanasimama wanaimba Hala Madrid, au Liverpool wanaimba You Will Never Walk Alone Anfield. Hii picha, hii atmosphere tuipate pia Lupaso, tuipate Benjamin Mkapa. Kwa mfano kwenye hii mechi inayokuja tarehe 26, watu 60,000 wakisimama pale kwa pamoja wakaimba hii anthem, nafikiri unaweza kuwa unapata test ambayo inaweza kutokea. Kwa hiyo nimechagua kuanza na Yanga au kufanya na Yanga kwa sababu kwanza ni mwana Yanga, kwa hiyo ni kama inaweza kuwa nimeipendelea, lakini pia niliamini kuwa Yanga pia ni moja ya timu ambayo iko well organized kwenye upande wa management, ya namna ambavyo wanaweza kuendesha vitu, na tumeshuhudia hata vilabu mbalimbali vinatoka kutoka nchi tofauti tofauti. Angola, Mazembe amekuja, vilabu kutoka Kenya, hapa hapa Tanzania tumeshuhudia wamekuja, wanakuja kujifunza namna ya kuendesha na kuona nini siri ya mafanikio iliyo nyuma ya hayo yanayoendelea kwenye club ya Young Africans. Kwa hiyo Nafikiri hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa, ilikuwa ni sababu kubwa ya sisi kama timu ya Mpika Innovation Team kuchagua kuanza na Dar Young Africans kwenye kuleta haya mabadiliko ya kuwa na vilabu, anthem za vilabu. Kitu ambacho pia ningependa kukiomba au kukiainisha pia kitatokana na faida za hii project. Hii project ikiangaliwa kwenye mlengo, ukiacha mlengo wa kuleta mvuto wa soka, faida yake kubwa ya kwanza ni biashara. Kwa mfano, watu wengi sasa hivi wanaulizia wimbo wanaupata wapi ukiwa full, ukiwa kamili na ukiwa kwenye quality ile halisi. Audio ikipostiwa kwenye Yanga app, nina uhakika watu wakiambiwa lipia Yanga app ukaupate huu wimbo, klabu itaongeza mapato. Vibe wakati umeshinda pia inaweza kuwa na ikawa unite na kuwapa moyo wakati mkiwa mmefungwa. Kwa hiyo kuweka setup ambayo itaweza kubalance mzani, kwa sababu ukisema kwa mfano, nitatolea mfano leo Kivumbi na Jasho, mkiwa mmefungwa 3-0 pale uwanjani, afu kaambiwa uimbe wimbo wa Kivumbi na Jasho, nafikiri unaweza kuwa unaelewa kinachoweza kuwa kina sense hapo. Huwezi kuimba Kivumbi na Jasho na tayari umeshatangulia magoli 3 au 4. Lakini siku timu imefungwa, kwa mfano Madrid kapigwa chuma 4 juzi na Barcelona, bado wanaweza kuimba Hala Madrid kwa sababu uko neutral, unaimbika kipindi ambacho wapo kwenye situation ngumu ya matokeo au ya kiuendeshaji au wako kwenye situation nzuri.